Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia leo wakati gari hiyo aina ya Toyota Noah ikijaribu kupita katika eneo hilo la Sindeni.
Ilikuwa na abiria zaidi ya niseme 10 ambao walipatikana wakiwa wameshakufa wote, watoto wawili wadogo na watu wazima wanane. Kati yao watatu wanawake na waliobaki ni wanaume, na watoto pia ni wanawake.
Neema imeshaanza kupatikana katika eneo hili la Mandela Jitengeni, barabara kuu ya Segera Korogwe, ambapo abiria ambao wamekwama kwa takriban siku 3 katika eneo hili, maji yameanza kupungua na magari yameanza kuruhusiwa kupita kwa tahadhari.
Kwa hiyo hatukuweza kuvuka, tumekaa, tumevumilia, tumesubiri yani mpaka ni muda huu ndio gari yetu yani imeweza kuvuka, ni kwa sababu ni ya chini.
Kitu ambacho kimetutesa sana ni swala la chakula, kwa sababu sisi tuko na watoto, maji yako juu, maji ambayo yanauzwa shilingi 300, 400, yanauzwa mpaka shilingi 1000.
Na hapa naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Elias Kwandikwa akaeleza namna ambavyo serikali imejipanga kukabiliana na changamoto hiyo.
Kwa maana watu wangu wajiandae tu kufanya kazi usiku na mchana. Kuna maeneo ambayo najua yatahitaji kuweka mawe makubwa ili tuone pande zote mbili, kwa sababu sisi kama serikali lengo letu ni kuona kwamba network hii inakuwa sawa sawa kama ilivyokuwa mwanzo.
Raia walioko hapa wanakuwa salama, na hivyo tumeelekeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuongeza nguvu ya kuhakikisha watu wanakuwa salama pamoja na mali zao ambazo ziko kwenye eneo hili.
Nyuma yangu kama unavyoona ni baadhi ya abiria pamoja na magari wakijaribu kuvuka katika eneo hili kutoka upande mmoja kwenda mwingine, na pembeni yangu ni jeshi la zimamoto likiwa na vifaa vya uokoaji. Kutoka hapa katika eneo la Mandela Jitengeni, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.